Asante sana mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe vile mambo yalivyo, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja kabla tutamatishe kanda hii. Na karibu. Tumepakisha siku moja ili kuvuka tu mwaka huu 2024 na 2025, kumaanisha siku ya Jumanne jioni ikifika saa 6 usiku wa manane tutakuwa tunavuka kuelekea mwaka mpya wa mwaka 2025, na watakia mwaka wenye mafanikio, heri njema. Karibu katika uchanganuzi wa kisiasa. Kuna siri kubwa ambayo imefichuliwa kuhusiana na yale ambayo yaliendelea kati ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na rais wa sasa William Ruto walipokutana majuma kadhaa yaliyopita. Sasa kuna madai ambayo sasa tumeyapokea. Kuna sauti nataka kuweka hewani ili ithibitishe kwamba yale ambayo naenda kuyazungumzia yataunda msingi katika uchanganuzi katika kanda hii, kwamba aliyekuwa Rais Kenyatta alimwelezea William Ruto ambaye ni rais wa sasa kwamba aache na kukomesha mambo ya utekaji nyara. Kuna kanda naweka hewani, kisha baadaye tutakuwa tunaendelea. Nikirudi nitakuwa nachanganua kwa kina zaidi. Kabla niweke hiyo sauti ama kanda, naomba kushukuru wale wote ambao mnanitazama mahali popote mlipo. Huyu Mungu anayebariki wengine awakumbuke nanyi azidi kuwabariki hata tena zaidi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unautazama na kuomba utupee a like, ukipenda thumbs up katika kanda hii, na ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Ukimaliza kutazama, sambazia wengine ili waendelee nao kujua yale ambayo yanaendelea humu nchini. Sasa chama cha Jubilee ambacho kinaongozwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, kuna katibu mkuu kwa jina Jeremiah Kioni amejitokeza na kuzungumzia vyombo vya habari na kusema kwamba chama cha Jubilee kiko katika mrengo wa upinzani na Uhuru Kenyatta alimwambia Rais William Ruto akomeshe mambo ya utekaji nyara. Tumsikize Jeremiah Kioni vile anadai.
Jubilee, we are in opposition and we are where our party leader told William Ruto, stop abductions, improve the economy, cater for kids in education. We want a better health in this country. We want to see stalled project being finished. Hapo ndipo tupo.
Umesikiza hiyo sauti ya Jeremiah Kioni ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Now, I want to put this into perspective kwa sababu matamshi ama madai ya Jeremiah Kioni ndiyo yanaenda kuunda msingi katika uchanganuzi wa kanda hii. Swali ambalo tunajiuliza, Jeremiah Kioni anazungumza ukweli? Kulingana na wewe unaona kivipi? Utatuandikia kwa comment section na tutakuwa tunapitia hayo maoni. Lakini matamshi ya Jeremiah Kioni yanamaanisha nini? Hayo ndiyo naenda kuangazia katika uchanganuzi wa siasa siku ya leo. Point number 1. It seems Jubilee Party is not in the current government ya William Ruto. Yaani inamaanisha kwamba matamshi haya, chama cha Jubilee hakiko serikalini. Ikumbukwe kuwa baada ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kukutana na William Ruto, walizungumza mengi, lakini huenda hakukuwa na makubaliano yoyote kwamba chama cha Jubilee kitafunjwa ili waingie katika chama cha UDA ama kuingia katika mrengo wa Serikali kwa jina Kenya Kwanza Government. Maana tunapotazama Jeremiah Kioni anaendelea kupinga serikali, lakini kufikia sasa hivi baada ya Ruto kukutana na Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta alipendekeza majina matatu ambao Ruto aliweza kuwateua kama mawaziri. Lee Kinyanjui aliyekuwa gavana katika kaunti ile ya Nakuru, na mwingine ni Mutahi Kagwe, alikabidhiwa nafasi ya kuwa waziri katika wizara ya kilimo, na William Kabogo naye aliteuliwa. Na haya yote yalifanyika baada ya makubaliano, baada ya kukutana kwa Rais William Ruto na Uhuru Kenyatta. Lakini vile ninatazama kiuchanganuzi wa kisiasa, huenda Uhuru ndiye alikubaliana na Ruto peke yao wawili, lakini chama cha Jubilee hakiko na nafasi yoyote katika muungano wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa na rais wa sasa. Lakini sasa kuna swali tunajiuliza, does it mean Jubilee iko kando na Uhuru Kenyatta? Tunaona kwamba hakiko kando kwa sababu haya madai ambayo ameyazungumza, ukiwa katibu mkuu wa chama unaelewa kiongozi anazungumza nini. Maana amedai kwamba Uhuru alimwambia Ruto aache na kufikisha mwisho mambo ya utekaji nyara humu nchini. Mliona maandamano yamekuwa humu nchini katika kaunti ya Nairobi, Aga Khan kule eneo lile Mombasa na sehemu zingine, na kaunti zingine zimetoa makataa ya masaa ikiwa wale ambao waliweza kutekwa nyara hawataachiliwa, huenda wataingia barabarani ili kushinikiza watekaji nyara kuwaachilia huru. Nimeona Mahakama Kuu imeweza kuagiza polisi kuwaachilia wale ama vijana wale sita ambao inadaiwa waliweza kutekwa nyara. Nimeona Inspector Jenerali Douglas Kanja naye amekuwa summoned kuhusiana na masuala ya utekaji nyara. Je, tunajiuliza mpaka lini hawa wale ambao wanaendelea kuzuiliwa gizani wataachiliwa? Kwa sababu niliona rais mwenyewe akisema kwamba na akatoa ahadi atakomesha mambo ya utekaji nyara, na familia zinaendelea kulia zile ambazo watoto wao hawajaonekana kufikia sasa. So where are we? Are we safe in Kenya? Yes, we are safe under the protection of the new constitution which was promulgated in the year 2010. Lakini tuzidi kuomba, maana penye tunaelekea, mimi kile ambacho ninaomba ni amani, utulivu, upendo na umoja, tusongeshe taifa letu mbele, na haya yote yatatimia tu kukiwa na makubaliano ya amani. Tunaomba wale ambao wametekwa nyara wakaweze kuachiliwa, na sisi zidi kutuombea. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kiuchanganuzi. Na ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Usisahau kutupea like ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Ladies and gentlemen, be blessed by our supreme being who lives and have a last meet in the next video. Bye bye for now.